Takriban familia 15 zitalazimika kulala nje kwenye baridi kali baada ya nyumba zao kubomolewa katika mtaa wa Syokimau. Kulingana na wakazi hao, mmiliki wa kipande hicho cha ardhi cha ekari 5 alikuwa na deni kubwa na mmiliki halisi wa kipande hicho cha ardhi. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Mwendo wa saa 1 asubuhi, wakazi wa mtaa Syokimau waliraushwa na mingurumo ya matingatinga yaliyofika hapo kwa lengo la kuvunja nyumba zao. Kulingana nao, kipande hiki cha ardhi chenye kutoa hifadhi kwa nyumba 32 zinazomilikiwa na wakazi hawa kilinunuliwa kwa njia ya mkopo mwaka 2000 na baadaye mnunuzi huyo kuamua kuwauzia wakazi hawa.
Mtu akuja na court order Friday na leo ni Monday, hiyo kitu unaweza kuifanyaje? Angalia ile nyumba yangu imebomolewa pale, imesukua, imekula 800,000 na mawe chini kuna mawe ya 300,000. Tuelezeni hiyo ni haki mtu alete court order Friday na leo atubomolee nyumba? Mtu abomoe nyumba karibu ya milioni 2 kwa boma moja. Ndio hii kwangu ni hapa. Na ndio plot ya kwanza. Huyo wakili nimempigia simu amekataa katakata.
Ni utapeli ambao haujakuwa jambo geni haswa kwa wakazi wa eneo hili, lakini kisa hiki ni cha ulaghai wa hali ya juu kwa wakazi hawa ambao licha ya kutozwa pesa chungu nzima ili kumiliki kiwanja hiki, matokeo yake ni wao kusalia kuporomoshewa nyumba mbele ya macho yao.
Mimi nimenunua hii ploti yangu through hardship. Nimekuwa nikifanya kazi ambazo sio za maana ndio nipate pesa ya kununua hiyo plot. Mzee wangu amechukua loan kuenda kununua hiyo plot. Tumechanga pesa tumenunua plot. Tukifikiria tutakaa hapo.
Katika 5 acre, order kama ilitolewa kotini ni ya 5 acre. Haikutolewa ya quarter. Kwa hivyo hapa kuna unyanyasaji ambao umeendelea kwa sababu hizi nyumba zingine zimebaki ambazo ziko kwa the same land.
Syokimau sio mtaa pekee uliolengwa. Mwaka 2004 mtaa wa Kiang'ombe na ule wa Mitumba ulibomolewa bila ya wakazi hao kukabidhiwa notisi za ubomozi. Eneo la Syokimau limejaa migogoro chungu nzima, ikiwa sio mara ya kwanza wala ya pili kwa wakazi wa eneo hili kulalamika kuhusu vipande vya ardhi kuuziwa kwa watu ambao pengine sio wa kihalali. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.